Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Nafikiri labda unauliza kuhusu tukio la kumwaga pombe au kuchinja. La leo tulikuwa na matukio kutoka hapo tulikuwa tunamsimika, maana kuna huyu ambaye mlimuona hapo namsimika ndio katibu wetu wa chama hicho cha Jitambue Afrika, Umoja wa Machifu Afrika. Kwa hiyo nilikuwa namsimika huyo ndiyo katibu wetu, na yule mwingine mliyemuona pale ndiyo mwenyekiti wetu, baada ya kuwa wao walitoka. Na kwa hapa kwenye hicho chama, kwa hapa makao makuu ya nchi, mimi ndiyo mkuu wao ambao sasa nimewasimika na pamoja.
Majina yangu ni Ainea Kusena, lakini kwa jina linalojulikana ni Nyawenga. Majina ya Kihehe, baba Mhehe, mama Mhehe.
Swali letu ndio lile ambalo
Okay. Wewe ni askofu, lakini leo tunakushuhudia katika tukio ambalo ni la kiasili zaidi. Hii ina maana gani?
Ina maana pana zaidi. Kwanza mimi ni Mwafrika na nimezaliwa katika mazingira hayo. Nimezaliwa katika ukoo wa kichifu na mimi ni chifu wa sita katika uchifu domu wa Mima ulioanza 1792, kwa sababu machifu walikuwa wanaenda kwa muda mrefu sana mpaka karibu miaka 70, 80, 100 akiwa chifu. Kwa hiyo mambo haya ni vizuri kushiriki, hilo la kwanza. Lakini pia kama kiongozi wa dini huwezi, ni vizuri kukaa nao ili ufahamu lugha yao na mitazamo yao na kadhalika, kwa sababu ninachoamini mimi ni hiki. Kwanza nianze na kusema hivi, kweli mimi ni askofu, lakini kwa muda mrefu nimekuwa mwalimu wa vyuo vya theolojia katika mazingira au katika madhehebu ya Kianglikana, na katika masomo yangu ambayo nimekuwa nafundisha katika vyuo vya theolojia ni masomo ya dini za asili. Maana ili Mwafrika aipokee Injili ni lazima umuelewe misingi yake ya imani yake, kwa sababu imani ni hiari. Imani ni hiari, na ni vizuri mtu aelewe, akubali. Lakini pamoja na hayo, katika kufundisha naweza kusema hivi, wale wote wanaofundisha dini za asili ni lazima wawe karibu na watu katika matukio yao ya kila siku, katika jamii zote za Kiafrika. Na wanapokuwa karibu na watu, kwanza niseme hivi, mwalimu wa mazingira kama haya ni lazima awe na interest ya anthropology. Na naposema anthropology, walimu wote wenye elimu ya juu na hasa katika mambo ya mila na desturi za makabila mbalimbali duniani, sio Afrika tu, duniani, ni lazima awe na interest au awe mtaalamu au awe anajua anthropology. Anthropology ni elimu inayomhusu mwanadamu, utamaduni. Nilisema katika mazungumzo yangu ni kwamba wataalamu wote au wanatheolojia wote au duniani tunasema kuna watu watatu wabishi sana. Wabishi. Wanasheria ni wabishi. Hata kama anajua hili ni kweli iko hivi, lakini ataubetua ukweli ili kumtetea yule, hata mkosaji amtetee. Wabishi kwa maana hiyo, hawezi kukubali hoja kiurahisi. Lakini wengine ni walimu. Walimu kwa nature yao wamefundishwa ubishi. Lakini wengine watatu, namba tatu ni wanatheolojia. Wanatheolojia nao kwa nature yao, kwa tabia yao, kwa mafundisho yao, anaweza akabisha jambo, anajua ukweli uko wapi, lakini anabisha ili apate hoja nzuri zaidi katika kile anachokiamini. Sasa ndio maana pale mwanzoni nilisema ndugu yangu Prince Katega ana Katega ana hoja zake na mimi nina hoja zangu, lakini tunakubaliana mahali pa kutokubaliana, tuna compromise. Katika compromise kwetu, katika kutokubaliana kwetu, katika mambo, katika kutokubaliana, ili tuweze kuielewa hii jamii na tufikie mahali mwafaka ambapo tunaweza kuisaidia jamii yetu iji. Yeye ameandika kitabu kimoja kinaitwa Jitambue, Mwafrika Ujitambue. Sasa Mwafrika atajitambuaje? Maana kuna mambo mengine yalishaingia kwenye damu kabisa ambayo kumgeuza hata ungemuonyesha shaba au kisu hatabadilika. Lakini unamsaidia taratibu ili aweze kujitambua. Yale yaliyo mazuri anayopenda sawa, yale ambayo anaona sio sawa, basi yeye atachanganua, atapambanua mazuri na mema kwa ajili ya jamii yake.
Asante sana. Jina lako?
Nisema jina langu ni Askofu Isaiah Kusena wa kanisa Anglikana. Naposema Anglikana, Anglikana ina mgawanyiko humo, lakini ukisema Anglikana inajulikana. Anglican unaweza kusema ndio kanisa la pili duniani kwa ukubwa baada ya Roman Catholic. Anglican baadaye anafuatia Lutherans na nini na nini na nini. Kwa hiyo mimi kwa mazingira niliyotayarishwa, labda niseme hivi, niliyotayarishwa hapa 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 Tanzania, katika vyuo vya Tanzania, nimetayarishwa huko Kenya, nimetayarishwa Uingereza na Scotland na Marekani. Asante. Ndio mazingira yangu haya.
Asante sana Sonyo wa Channel 10. Najua yuko pia na Kivale wa Star TV, na tuko na producer wetu wa United Kingdoms of Africa, yaani muungano wa falme za Afrika. Mimi ni Mlangila, yaani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Kwa nini nasema ukombozi? Fikra zetu haziko sawa. Tumetawaliwa na wazungu, wamekuja Wajerumani, wamekuja Waingereza, wakaharibu fikra zetu. Sisi ndio wavumbuzi wa mambo yote. Ndio tumeanza kulima, tumeanza kufuga, tumeanza kuandika, tumeanza kujenga mpaka nyumba za mawe, tumejenga mpaka pyramids. Sisi ndio watu wa kwanza kumjua Mungu, tumejenga mpaka mahekalu. Ukienda Misri utakuta amri 42 za Mungu. Leo tumeletewa 10 tu, usizini sijui. Kumbe tukasema usiharibu vyanzo vya maji, unaona? Kwa hivyo Mungu ametutuma tufanye hii kazi ya ukombozi wa fikra. Mindset yetu iwe set right. Tuweze kufikiri, tuweze kuhoji, kuuliza maswali na kuhoji majibu. Lakini makanisani, misikitini hamnaga maswali. Wanakueleza tu mambo unaenda kulala. Hata ambayo hata hayana akili vizuri unapokea tu kwamba Mungu anachoma watu moto. Mambo kama hayo si sawa. Ndugu yangu, nimefurahi kwamba mmefika kwenye tukio hili kubwa. Ya. Mwezi mmoja na nusu miwili iliyopita tulikuwa hapa hapa kwa Mfalme Chihoma. Mfalme Chihoma ndio mdhamini mkuu wa muungano wa falme za Afrika, na ndio ametoa hii eneo kwa ajili ya kujenga makao makuu ya muungano wa falme za Afrika. Tunaposema United Kingdoms of Africa, ni shirika limesajiliwa Tanzania hii kwa ajili ya ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Wafalme, umeniuliza swali, Mungu huongoza kupitia wafalme, hapitii marais na mawaziri na watu wa vitongoji, si wenyekiti wa kaya. Mungu huongea na wafalme, ndio anawapa maono ya kuzungumza na watu. Dini mbili hapa ambazo zimetawala sana Afrika, Tanzania sana hapa ni Ukristo na Uislamu. Wote wanajua kuna manabii, wanajua kuna wafalme. Ukiwauliza kwambia Mfalme Sulemani, Mfalme Daudi, ya. Sasa Mfalme Chihoma huyu hapa. Sasa tunaye Mfalme Fadhili Dr. Kabujanja, tuna Mfalme Katega. Ya. Mimi kwa asili kwa nyumbani sikuwa mfalme, ni mwana wa ufalme, ni prince wa Kiamtwara kule Bukoba. Lakini kwenye shirika hili hapa hapa nikasimikwa kuwa tunasema Paramount King, yani mfalme mkuu wa muungano wa falme za Afrika. Hili jambo ni jambo kubwa Mungu ameleta. Unajua Mungu alivyoamua kuumba watu duniani, alianzia wapi? Hapa. Sio Afrika tu, Tanganyika hapa. Kwa hiyo anapoleta na jambo hili sasa la kuleta muungano wa falme, ameanzia hapa. Sasa ameanzia Buibui, tuseme Buibui. Kwa hivyo hata juzi tulikuwa na kiongozi wa Umoja wa Mataifa hapa, amekuja amesema sawa, tunaweka ndio kuweka jiwe la msingi, tunamuomba Mfalme Queen Hangaya Samia ambaye naye ni mmoja wa wafalme wa Tanzania atakuja kuweka jiwe la msingi. Umesema kwa nini? Inaleta nini? Ni kwamba ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anaongoza kupitia wafalme, ndio hata wakikaa, hata wakisinzia, hata wanapotembea wanapata maono ya kuongoza taifa la Mungu. Kwa hivyo ni kwamba walitutoa kwenye reli wazungu, watuondoa kwenye reli, wakasema mambo ya wafalme hamna. Nachomwasante Mungu ni kuona kwamba hata rais wetu Samia Suluhu Hassan Hangaya Queen ameona umuhimu, akasema lazima na mimi nisimikwe. Akavaa ngozi ya chui, sawa, ameshika mkuki, ameshika ngao, ameshika na usinga, amevaa shanga ambazo ni za ashiria ya mnyama gani yule ndege tunamuita mbuni, ambaye ana wivu mkubwa sana kwa wanawe na mabinti zake. Usichezee kabisa. Ndio maana Mama Samia tunamuunga mkono sana kwamba ameamua na yeye kujiunga na huu mfumo wetu wa falme. Kwa hiyo Mungu anaongoza kwa falme. Ndio sababu sisi tunapiga debe, tumezunguka, tumetoka Sumbawanga, tunaendelea hata siku 3 4 5 tutakuwa Kagera huko. Lazima turudi kwenye asili yetu. Mungu ukimsoma kwenye vya maandiko mengine, wacha tu hii ya wakoloni hawa Wakristo Waislamu si wazbezi, lakini ndio kweli, si walileta wakoloni. Ukisikiliza maandiko mengine, Mungu anajitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa sayansi, na anasema teknolojia yangu ni asili. Tuna mambo makubwa matatu tunajua kwamba tunasema watu hawafi. Kwa hii dhana ya watu kufa sio sawa. Ndio maana tuko hapa leo, tumeshazunguka na tunaendelea. Umeona tunatoa mwana kondoo wa Mungu, tumechinja kondoo wa Mungu, sio kuchinja mtu, kondoo. Pole tu ambao mnasema Mungu aliamuru watu wachinje watu, si Isaka, si na Ishmaeli, hiyo huko twende. Tunatembelea kwenye pale kuliko hifadhiwa mizimu yetu. Mizimu ndani na nani ambao tuna akina Chihoma, Mochani, Ndisi, Mbuchile, Malale, Ndumanjile, Mochani.
Kina Chihoma, kina Motiani, Tisi, Mbuchile, Malale, Dumanjile, Motiani, ndio.
Sisi tunajua hawa watu wamestaafu dunia, wameacha miili tu wanaishi. Kwa hiyo mizimu hai ndiyo kila kitu. Mungu anaongea nasi kupitia wale ambao ametuleta kupitia wao. Kwa sababu Mungu hakututolea tu piu, kapitia kwa mizimu yetu hai. Kwa hiyo tuenzi mizimu yetu hai, tuchinje, tufanye sadaka kubwa. Waislamu nafurahi kabisa, wao wanafanya hadharani na wao wanaenda Maka wanachinja. Wakristo wengine wanachinja huko bila kuona, kimya kimya. Kwa hiyo sisi kwa ufupi, ndugu wapasha habari, mimi nasema he who controls media controls the behavior. Kwa hivyo nyinyi mkipasha habari zikawa tu ni zile za masuti na tai tu dini, mnawanyima watu uhondo. Ila na asante sana kwamba mmefika hapa, ili tunasema he who controls the printed page controls the thinking of the age. Kwa hiyo fikra ya kizazi inatokana na media. Tukiangalia tu Bongo Flava tu peke yake, lakini leo mmeonyesha umma kwamba watu wanaweza kacheza nguvu. Ile ni nguvu, sio ngoma ile, ni nguvu ya kusimika.
Na kwamba Prince Katege, labda kwa sekunde 30 kama utojali, wito wako ni upi sasa katika jamii ambayo kwa kiasi fulani imekengeuka na kuona machifu kwamba sio sahihi?
Wito wangu kwa jamii, nasema wana na mabinti wa mama Afrika, ya? Tunasema lazima turudi kwenye jadi. Ndugu yangu huyu katibu mkuu anasemaga ukweli wa kuishi. Anasema tunaishi uongo. Shuleni tunafundishwa uongo, tunakadirishwa mavitu, ukiyajua ukiyakumbuka wanasema umepata degree, lakini hujui jadi yako.
Ujui Mungu anaitwa nani, ujui malaika wa kwako anaitwa nani. Wanasema Gabrieli sui malaika sui nani, eh? Wale sisi kwetu tunawaita wachwezi. Tulimjua Mungu kabla mzungu ajaja, kabla mwarabu ajaja, na tulikuwa tunamwabudu katika, tunasema roho na kweli. Tulienda kwenye visima kama hichi, tulienda kwenye mawe, tulienda kwenye miti yenye nguvu ya. Kwa hiyo tulijua Mungu na mazingira. Turudi kwenye mazingira. Mazingira ndio asili yetu. Ukidharau miti hii, ukadharau udongo, eh? Ndio watu wanasema sisi mara nyingi tunakanyaga udongo, ardhi, Mother Earth, lakini tunajaa viatu, sandozi, kanda mbili, ukanyage ardhi. Kwa hivyo ufuatilie kwenye channel, YouTube channel yetu, naamini utaiweka hapo kabla ya kurusha, United Kingdoms of Africa, na Africa ni KA, ya, au unaweza kwenda kwenye Facebook ya Prince Katega wa pili, utaona mafundisho yetu. Tunasema turudi kwenye asili. Asili ndio kila kitu. Wazungu wametuondoa kwenye asili, wametoa kwenye reli, tunaishi kama mazobe. Tule dawa, tunywe dawa za asili, tule chakula cha asili, achana na machipsi na mabaga sijui na manini. Tule vyakula vyetu, tutaishi bila kwenda hospitali, tutaishi kwa afya njema, tutaoa wake wengi, si ndio? Tutazaa watoto wengi. Tunayo kila aina, tutafute namba yangu uweke hapo 0715 35 30 76. Tutakuhudumia urudi kwenye asili. Wache kwenda hospitali. Wito wangu ni huo, tunaweza tukaishi bila hospitali. Mama Samia, usihangaike kujenga mahospitali kila, shirikisha sisi watu wale kwa asili, si ndio? Tuishi bila kwenda hospitali.
Nakushukuru sana Prince Katega.
Sasa samahani kidogo.
Asante.
Asante.
Asante sana kwa ajili ya maswali mazuri. Labda tu pengine kwa mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili kutoka Father Gate, lakini pia ni katibu mkuu. Kama mlivyoshuhudia tukio hili la kusimikwa na machifu na wafalme mbalimbali kutoka Afrika hapa katika jiji la Dodoma. Na kwa jinsi ya swali uliouliza ni zuri kwamba sasa kwamba tunashauri nini, kama sijasikia vizuri, kwamba hili swala lililotukia au lililotendeka lina faida gani kwa jamii au litawasaidia nini wanajamii? Jibu ni jepesi na jibu ni zuri, kwa sababu kama unavyofahamu, tunapozungumzia habari ya machifu au habari ya wafalme au jitihada ya kuunganisha falme kwa Afrika yote, kama mlivyoweza kusikia kwamba nimesimikwa kama katibu mkuu wa wafalme au wa muungano wa machifu kwa Afrika yote, ambao makao yetu makuu ni hapa jiji la Dodoma, ni fursa ya pekee sana. Kwanza nishukuru kwa hilo kwa wote ambao wamekamilisha tukio hilo, lakini pia niendelee kueleza kwa jamii kwamba yapo mambo mengi mazuri ambayo hakika yataenda kutusaidia kutokana na faida ya mimi kusimikwa. Moja kati ya yote, kama unavyofahamu, swala la machifu ni swala ambalo kwa kweli wengi hawana taaluma nalo na hawajui chifu huwa maana yake ni nini au mfalme maana yake ni nini. Wengine wanahisi tu labda ni mbwembwe au labda ni kitu ambacho mtu anaweza ukafanya ambacho pengine mtu yeyote anaweza kafanya. Sio kweli. Unapoitwa chifu na ukafikia hatua ya kuaminiwa, sio swala jepesi. Lazima uwe na nguvu, na ninapozungumza nguvu, nazungumzia nguvu za kiroho. Ninapozungumzia nguvu za kiroho, wengi wamezoea kujua nguvu za kiroho ni kwa upande wa kanisani pekee, lakini nguvu za kiroho za asili za watu waliotangulia kuishi kabla yetu, kwa lugha nyepesi ambayo tumekuwa tukizungumzia habari ya mizimu, wamekuwa wakiona kama ni swala ambalo ni baya, lakini pia wakilipa majina mabaya, na hayo majina mengine wakati mwingine wanalipa majina mazuri, lakini wanatafsiri vibaya. Mfano, wale wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi kama zangu huwaita washirikina. Ni kweli kabisa, sisi ni washirikina. Ninapozungumza ushirikina maana yake ni nini? Ushirikina ni neno zuri ambalo walitafsiri vibaya kwa kueleza wazi kwamba mshirikina ni mtu ambaye labda anafanya ubaya na vitu vya namna hiyo. Hapana, ushiriki wa kina ndio linaloleta neno mshirikina. Kwa hiyo neno mshirikina ni ushiriki wa kina kwa chochote ambacho unakisimamia. Hicho ndicho kinachoweza kusababishia mpaka inafika hatua tunakusanyika hapa, kwamba baada ya kuwa tumepewa majukumu tukaangaliwa na ikathibitika tuliyashiriki kwa kina, huo ndio unaitwa ushirikina. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatumia neno unamtukana mtu anasema yule jamani mshirikina, umemsifu. Kwa hiyo ushirikina ni ushiriki wa kina, ni maneno ambayo yako kwenye jadi, lakini watu wameyatumia kinyume kutokana na kutokuwa na ukweli wa kuishi.
Na ndio maana kama alivyoweza kuzungumza mwenyekiti wangu Mheshimiwa Dr. Prince Katega wa pili, ameeleza wazi, mimi ni mwalimu wa mafunzo au kujifunza masomo ya ukweli wa kuishi. Kama ilivyo kawaida, najua wazi kwamba watu wanaishi uongo, wanakula uongo, wanajifunza uongo, na wakati mwingine hata elimu wanazozipata wanapata elimu za uongo. Ukweli unapojitokeza inakuwa sio rahisi kuweza kuzibaini. Na mara nyingi ninaposema hivyo huwa napenda nieleze kabisa uongo huo ni upi. Mfano, tumezoea kula mayai ambayo hana baba na hayana kuku. Mengine yakitengenezwa maabara, watu wanabadilika fikra, kwa sababu mengine ni vyakula ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuondoa uhalisia wa uwezo wa kufikiri wa Mwafrika ili kuweza kuwaza kwa kiwango kidogo sana. Lakini si hivyo tu, elimu nyingi zimekuwa zikielezea wazi kwamba watu tumetokana na nyani, ambapo sidhani kama kuna mmoja wenu kati ya ninyi mnaosema wazi kwamba mlitokana na nyani. Sisi ni viumbe kamili, nyani ni viumbe kamili kutoka kwenye ajizi ya Mungu toka uumbaji. Lakini si hivyo tu, yapo mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitumika kiuongo tu na hayana tafiti za kisayansi. Na ndio maana hata sisi wanajadi, neno binadamu, sisi sio binadamu. Ninaposema hivyo naomba ieleweke hivyo, kwa sababu wengine mtajiuliza, unaposema ninyi sio binadamu unamaanisha nini? Sisi ni watu kiutu. Unaposema mimi ni binadamu, maana yake umekiri ya kuwa mtu wa kwanza alikuwa ni Adam na Eva, ambacho si sahihi. Hayo majina ni majina ya mashariki ya mbali huko kwa Waarabu. Hatuna uasili wa majina ya Adam na Eva katika kuishi kwetu. Kama alivyoweza kuelezea mwenyekiti wangu, uumbaji ulianzia Afrika, na si pekee Afrika, Afrika ya Mashariki, na si pekee Afrika Mashariki, ulianzia Tanzania, Tanganyika. Tunazo shuhuda za nyayo za huko Laetoli Ngorongoro ambayo imepiga miaka zaidi ya mingi. Lakini pengine nimalizie kwa kuzungumzia kipi kingine ni uongo. Leo wengi
Samahani Chief, kabla hujamalizia, naomba nipunguze vitu ili upate nafasi ya kutoa.
Clip moja. Kwa hiyo swala la kusema kwamba sisi ni binadamu maana yake ni kukiri kwamba mtu wa kwanza ni Adam, ambayo sio kweli kama nilivyoeleza kwamba ni majina yaliyotoka mashariki ya mbali. Lakini si hivyo tu, nielezee wazi tu kwamba neno Adam ulianza kulisikia wapi? Wengi utakuta atakwambia tumeanza kusikia kwenye msahafu au kwenye Biblia. Biblia na msahafu, ipi iliyo historia yake? Na ndio maana nilieleza wazi kwamba sisi tumesomea masomo ya world history. World history ndio inaweza kukueleza hiki ninachokizungumza na ukakielewa. Lakini ukisema uchukulie maandiko kama yalivyo bila kufuatilia Biblia iliandikwa mwaka gani, iliandikwa na nani, msahafu uliandikwa mwaka gani, uliandikwa na nani, unaweza ukajikuta unaenda unafuata tu, tunasema kufuata upepo wakati haujui kinachoendelea. Lakini si hivyo tu, ni swala lililo wazi kwamba leo wanasema ni mwaka 2021 ambayo sio ukweli. Nani anaweza kusema kwamba leo ni mwaka 2021? Tunasema hivyo kwa sababu ni uongo, tunaishi uongo kama nilivyoeleza. Ninasema hayo nikiwa timamu, maana wengine wanaweza kusema hey, sasa mbona ni mwaka gani sasa? Ushahidi upo, tumejifunza. Na si hivyo tu kujifunza, ni juzi tu hapo Mtwara, chuo kikuu cha Dar es Salaam kikishirikiana na chuo kikuu cha Ujerumani wamegundua nyayo za mjusi mkubwa pale maeneo ya huku Lindi huko, ambayo ina takriban miaka 150, miaka milioni 150, ambazo hizo nyayo ni nyayo za mjusi aliyetambulika kipindi hicho kama dinosaur.
Dinosaur.
Lakini katika harakati hizo, ikiwa ni miaka milioni 150 iliyopita, hapo juzi kati Laetoli Ngorongoro zimegundulika nyayo za mtu wa kale zaidi hapa Tanganyika ambazo ni takriban miaka milioni 4. Lakini si hivyo tu, yapo mambo mengi ambayo yanakuonesha wazi kwamba leo sio mwaka 2021. Taarifa zinazoleta kwamba ni mwaka 2021 ni vitabu hivyo.
Ya kanisani.
Lakini kwa bahati mbaya watu bado hawajawahi kutumia uwezo wao wa kufikiri kwa kufikiri sawa sawa, yani kwa kutumia akili timamu na kuweza kujua aha, kumbe kuna uhitaji wa kufuatilia haya mambo ili tuishi ukweli. Maana ikiwa wanaeleza kwamba mwaka 2021 baada ya Kristo, kuna swala la kujiuliza, Kristo ni nani?
Kristo yupi?
Kristo yupi? Maana wapo makristo kama watano hivi, ambao hao makristo kama watano, sasa hatujui ni Kristo yupi. Kwa baada ya Kristo mwaka 2021 baada ya Kristo, maana mwingine atakwambia miaka iligeuzwa hivi, ndio kugeuza ukweli kuja kwenye uongo, kwamba baada ya Kristo kuzaliwa ndipo sasa miaka ikaanza moja. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ndugu zangu, kama nilivyoweza kueleza, uchifu unasimamia pia hayo ya kujifunza ukweli wa kuishi ili kuweza kuokoa jamii yetu. Jamii zetu zinaangamia.
Na mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali mambo yanayotuhusu. Hii ni kutokana na kutokuwa na elimu ya kutosha katika masuala hayo au kutokuona umuhimu wa masuala hayo. Kwa kuyafahamu hayo, ndio maana machifu nasi kama ilivyo kawaida na ilivyo shughuli yetu, tumejitahidi kuhakikisha tunarudisha maisha ya asili ili kuhakikisha basi watu wanaendelea au wanaanza kujifunza kuishi ukweli, ili kuhakikisha basi tunapata jamii ambayo kidogo ni ya tofauti. Isiwe tu ile jamii ambayo ni ya kuletewa, kila unacholetewa unapokea. Kuna vingine unaweza kupokea vikawa madhara kwako. Kuna vingine unaweza kupokea vikawa sababu ya kukuharibia wewe na ukoo wako au na uzao wako. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ndugu waandishi wa habari, ikiwa pengine wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili ambaye kwa sasa nimesimikwa kwa siku ya leo kama katibu mkuu United Kingdoms of Africa, ambao ni muungano wa falme za Kiafrika katika harakati za kutafuta ukweli wa kuishi katika jamii zetu. Asanteni sana na niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kwa sekunde 30, ingawaje umeshatuaga,
Asante.
Naam.
nahitaji utuambie kwamba leo umesimikwa ni kwa namna gani katika kwa sekunde 30. Unaenda kupeleka ujumbe gani katika jamii kwa sekunde angalau 30 ama 35?
Harakati za kusimikwa kwangu kama nilivyoeleza mwanzo ni baraka kwa jamii, na naenda kupeleka ujumbe maalum kwa jamii. Moja kati ya ujumbe maalum kwa jamii ambao naenda kuupeleka, kama nilivyoweza kuelezea awali, sisi kama machifu tuna nguvu na tunasimamia nguvu za asili kiroho. Kwa hiyo tumeshaanza harakati hizo na tumekuwa tukiendelea nazo, na ndio maana pengine mpaka nikaonekana nikasimikwa kama katibu mkuu kwa Afrika nzima. Maeneo hayo yenye nguvu ni maeneo gani? Tumefika Sumbawanga, tumeweza kujionea sehemu ambazo maji yanatoka ardhini yakiwa ni ya moto, ambayo unaweza ukaweka mayai, mayai yakaungua na yakaiva, sorry, na mtu akaweza kutumia. Lakini baada ya kufuata historia za pale, tukagundua kwamba pale pana nguvu, na hata wazee wetu, wazee walioacha mwili, waliotangulia kuishi kabla yetu, pale ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambazo walikuwa wakifanya ibada zao. Lakini si hivyo tu Sumbawanga, hata katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Dodoma, tulifanikiwa kufika eneo hili la Bwibwi, ambapo pia tulikiona kisima ambacho kina nguvu ya asili na chenye uwezo mkubwa sana wa miujiza. Lakini vivyo hivyo imekuwa ni sehemu ambayo ufalme wa Masuma Chihoma umekuwa ukifanya ibada kila mwezi wa sita kama mlivyoweza kusikiliza. Lakini vivyo hivyo bado tunaendelea na ziara, na hapa hili tukio linaisha, tunaondoka leo leo tunaenda Bukoba kwa ajili ya kufundisha masomo ya ukweli wa kuishi. Kwa hiyo jamii ijiandae kufundishwa ukweli, jinsi na namna walivyoishi bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi.
Kwenye Nsenene Festival.